Karibuni tena katika kujifunza mambo mbalimbali kwenye Excel. Leo tutajifunza jinsi ya kupanga matokeo ya wanafunzi katika darasa lako. Kitu cha kwanza uta create folder hapa, utaandika matokeo ya mitihani. Katika folder lako hili ndipo ambapo utafungua mafaili mbalimbali ya matokeo kulingana na madarasa yako ulionayo. Kwa mfano hapa tuna darasa la tano, tunaandika darasa la tano ya darasa la tano, umefungua. Kwa hiyo kazi yako itakuwa hapa kwenye desktop, matokeo ya mitihani. Ukifungua unakuta faili lako hili hapa la matokeo ya darasa la tano tayari. Utakuwa hapa ndo utaandika vitu vyako vyote ambavyo unavihitaji katika matokeo yako. Nilikuwa nimeshaandaa, ngoja tukopi hapa ili kuokoa muda ya tutakuja tu paste values only, no, oh, tu paste. Asante. Kwa hiyo haya ni matokeo yako ambayo bado hujawekea formula na vitu vingine mbalimbali. Hapa tunaona jina la mwanafunzi, jinsi, somo, masomo, hisabati, Kiswahili, English, maarifa ya jamii, uraia, science na masomo mengine. Kama unaweza kuongeza, una right click hapa then una insert, unaongeza somo lako study za kazi. Unaweza kuongeza somo lako hapo jingine kama unahitaji, lakini sisi wacha tufanyie haya masomo yaliyopo kwanza. Sawa. Ngoja tuweke alama zionekane zikiwa katikati, line center ya. Kwa hiyo tuna jinsi, hisabati kama matokeo yanavyoonyesha hapa. Ukitaka kuweka jumla ya alama zako zote hizi, utakuja hapa utaweka alama ya sawa sawa, unaandika sum, unafungua mabano kwenye keyboard, unashika control, then unaanza kuchagua sehemu ambazo unataka zijumlishwe. Tumeshika control tukabonyeza hizo zote. Pia unaweza ukatumia njia nyingine kama sum, ukafungua mabano, unashika shift, una highlight sehemu zote ambazo unataka matokeo yako yawe. Tumepata matokeo tofauti na ya awali. D to I, yeah. D to I, sawa, asante. Hiyo ilikuwa njia ya pili. Njia ya tatu unaweza uka highlight hapa, kwa sababu una highlight mpaka sehemu ambapo kuna jumla yako hapa. Kwa unaenda kwenye auto sum, unabonyeza hapo, jumla yako itakuja hapo kama inavyoonesha. Sasa hauwezi ukarudia kuandika formula kote huku chini. Kitu ambacho unatakiwa kufanya, unakuja hapa kwenye hapa ulipoandika, ulipofanya kupata jumla yako, kuna hichi hapa kama kibatani. Ukiweka hapa hichi kimsalaba kinakuwa kikubwa, kinene sana, lakini ukishusha hapa kinapungua ukubwa. Unaweza uka double click na matokeo yako yakajiambukiza huku kote ambako majina yako yapo. Au kama huwezi ku double click, unaweza ukaja ukashika na ukavuta mpaka wanafunzi wako wanapoishia. Hii ni kwa sababu wanafunzi ni wachache, lakini wakiwa wengi utatumia njia hii ya ku double click, then kama wapo 1000 itajiambukiza kwa wanafunzi wote 1000, kama 200 itajiambukiza kwa wanafunzi wote 200. Hiyo ndio tulikuwa tunatafuta jumla. Wastani ina maana ni Ni jumla hizi alama gawanya kwa idadi ya masomo ambayo wanafunzi wamefanya. Yako mangapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kuna masomo 6. Kwa hiyo unaweza ikawa hii hapa, unaweza ukafanya hivi equal sign, hii jumla tunagawanya kwa masomo mangapi? 6, tunayajua. Kwa hiyo wastani itakuwa ni 71. Unaambukiza hivi kama ambavyo tumeshaelekezana awali. Ndio njia rahisi ya kupata average. Kama ufahamu njia hiyo, unaweza ukabonyeza equal sign, ukabonyeza average, ikapop hapa, ukafungua mabano. Average ya nini? Average ya hisabati, Kiswahili, maarifa ya jamii, uraia na maadili pamoja na sayansi, then na paste. Unabonyeza enter kwenye kibodi yako, unayaambukiza haya matokeo kama ilivyo hivi nilivyofanya. Sawa. Hiyo ndo njia rahisi kabisa ya kutafuta matokeo, ya kupanga matokeo yako kwa wanafunzi ulionao. Sasa tunakuja nafasi, nani kawa wa kwanza, nani kawa wa mwisho. Hapa tutabonyeza alama ya sawa sawa, then tutaandika rank. Tunafungua mabano, tuna ranki kwenye wapi? Ili kujua wa kwanza na wa mwisho lazima turanki kwenye jumla yetu. Hatuwezi tukaranki kwenye wastani, tutaranki kwenye jumla yetu. Wastani mfano huyu kapata 71 na huyu kapata 71.5. Kwa hiyo hawa wote tukiranki kutafuta nafasi hapa haitakuwa sahihi zaidi kama tukitafuta kwenye jumla. Ya tutaranki kwenye jumla. Hapa ndiyo tunaweka alama ya koma au mkato. Halafu sasa tutashika hapo tulipoweka alama ya koma, tunavuta mpaka matokeo yako yanapoishia. Sawa. Unaachia hivi, unaenda kwenye keyboard chako, kuna F1 mpaka F12, F1, F2, F3, F4. Kwenye keyboard chako, kwenye kompyuta yako, kwenye keyboard kwa juu kuna namba, kuna functions key ambazo kuna F1 mpaka F12. Sasa wewe utaenda kwenye F4, F1, F2, F3, F4 unabonyeza pale ili kuweka hizo dollar sign. Ukishaweka hivyo unabonyeza enter. Kumbe huyu ameshakuwa watatu. Kwa hiyo tutakuja tutaambukiza hii formula ambayo tumeiweka ya kutafuta ranki kwa wanafunzi wote ulionao. Yeah. Hapa usiburute, njia sahihi itakuwa ni kuja na kudouble click hapo, ndo inakuwa njia sahihi na rahisi zaidi. Hii ilikuwa ni jinsi ya kutafuta nafasi. Sasa kwa mfano unataka kuweka daraja, kujua nani kapata A, A ni ipi, B ni ipi, C ni ipi na E ni ipi. Hapa nimeweka madaraja, mfano wa madaraja, kila mmoja na anavobuni au taasisi inavyomuongoza kuweka madaraja, jinsi ya kupanga nani wa A inakuwa ni ipi, B inakuwa ni ipi na C inakuwa ni ipi. Sisi hapa tumeona A, mtu aliyepata A, ngoja tuweke boda sawa. Mtu aliyepata A itakuwa ni yule aliyepata 81, aliyepata kubwa au sawasawa na 81. A ni is greater or equal to 81 na B itakuwa ni sawa au kubwa zaidi ya 63. Ndio maana is greater, A itakuwa ni kubwa au sawa na 81, B ni kubwa au sawa na 63, C ni kubwa ya, tuweke C kubwa ya, C ni kubwa au sawa na 41, vivyo hivyo mpaka E. Sawa, ngoja nizihamishie hapa ili tuwe tunaziona vizuri napoweka formula yetu. Katika kuweka formula ya kutafuta daraja tutaweka sawa sawa, yeah. Sawa sawa, tunaandika if, tunafungua mabano, acha tusave kazi yetu kwanza, no, Ngoja tutoe hii. Sawa, acha tuendelee na jinsi ya kupanga madaraja kama tulivyoanza katika tutorial iliyopita. Sasa jinsi ya kupanga madaraja, tutaanza na alama ya sawasawa, then tutaweka if, ikiwa daraja tunatolewa kwenye wastani, ikiwa K2 ni kubwa au sawasawa na 81 kama tulivyoainisha hapa, then huyu atakuwa amepata A. Ikiwa K2 ni kubwa au sawasawa na 63, huyu atakuwa amepata B. Kumbuka kufungua na kufunga semi. Ikiwa if K2 ni kubwa au sawasawa na 41, then huyu atakuwa kapata C. Ikiwa if K2 ni kubwa au sawasawa na 21, huyu atakuwa amepata daraja B. Na ikiwa K2 ni kubwa au sawasawa na 0, huyu atakuwa kapata E. Ya. Tumefungua mara ngapi mabano? Tumefungua mara 1, 2, 3, 4, 5. Kama tumefungua mara 5, kwa utafunga mara 5 tena, 1, 2, 3, 4, 5. Utabonyeza enter, ukapata B. Kwa hiyo utaambukiza madaraja yako kama hivi. Sawa, tunashaona mtu wa kwanza huyu hapa, wa pili huyu hapa. Sasa haijakaa vizuri, tunawekaje yote kuwa sawa? Tuta highlight kazi yetu hivi, then tunaenda kwenye sort, custom sort. Yeah, tuna sort wapi? Tuna sort hapa kwenye nafasi, na sort kwenye nafasi. Nafasi itakuwa ni values, tuna sort on values. Values ni smallest to largest, ina maana smallest ni smallest number kama namba 1, namba 2 na kuendelea, smallest values. Yeah, then utabonyeza okay. Okay, tumeona mtu wa kwanza hapa ni nani? Ni Asma. Wa pili huyu hapa, wa tatu ni huyu. Sasa hivyo ndo njia rahisi zaidi ya kupanga matokeo. Nimeweka linki ya kudownload hii ya documents, worksheet document kwenye YouTube hapa description. Kwa hiyo unaweza ukaenda kwenye hilo linki chini na ukadownload Excel sheet ambayo ina formula zote. Kinachotakiwa wewe utakuwa tu unaongezea idadi ya wanafunzi huku na kudouble click hapa ili kuambukiza ile formula kutokana na idadi ya wanafunzi ulionayo. Kwa hiyo nimekuwekea linki hapo, unaweza ukaenda moja kwa moja kwenye hii documents ambayo nimeshaiandaa worksheet document kwa ajili ya kuipakua na kujaza tu alama. Tayari formula zitakuwa zimeshaandaliwa na majina yako utaweka kwa huko. Formula ukiweka alama zako, formula itajipanga yenyewe. Kwa mfano hapa tuweke hisabati 34 ya Kiingereza 34 sina ngapi ya. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani ambavyo itakuwa ni rahisi kwako. Kwa hiyo utakuwa unajaza tu matokeo yako na formula zinajipanga kama inavyoonyesha kwenye hii worksheet Excel.